Kila pays iko na culture yake.
Unakanga maike.
Kuko culture ya wazungu, kuko culture ya weusi, kuna culture ya Wayahudi, kuna culture ya Wayunani.
Takbir!
Sema amen.
Sasa huko anakuambia dini yetu ni Yesu, na Yesu anafuata njia naye.
Nikupe kwenye Mungu anasema, kwa sababu Waebrania 1:8 nani anasema?
Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Mungu ndio anasema. Kweli. Na kofia ndo hii, Yesu anasema utavaa kofia ya kitani.
Hayo
Hii kofia na kanzu ehe,
ndiyo mavazi matakatifu.
DUG TV1 Nisikia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Man takallama sami'a nutqahu wa man sakata alima sirrahu. Wa salli allahumma ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi واصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ثم أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, tukianzia kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamin, Mola wa ulimwengu mzima, Mola ambaye yeye ni mwenye kusikia maneno ya mja pindi anapozungumza, Mola ambaye yeye ni mwenye kujua siri ya mja wake pindi anapoikaa kimya. Sala na amani imwendee kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iwafikie pia na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na Waislamu ambao watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Basi tunamuomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa wala humma amin. Ikhwatul ahibba, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, alyawm sa'aishu ma'akum fi almawdu'i 'azamatur rasul. Leo nitaishi na nyinyi katika mada ambao imesema ya kwamba azamatur rasul, yani utukufu wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume ambaye twastahiki kumtukuza, na sio mimi wa kwanza kuanza kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tambueni ya kwamba aliyeanza kumtukuza bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi tunakuja tu kuwakumbusha yale ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amekwisha kuyatanguliza katika kitabu chake na sunna ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukitizama Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, katika suratul A'raf aya yake ya 57, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ba'da al-isti'adha wal basmala, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul mu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kusema katika Qur'ani takatifu ya kwamba falladhina amanu bihi, na wale ambao ni wenye kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, bima jaa bihi, kwa yale ambao aliyekuja nayo, wa'azzaruhu bimaana wa'azzamuhu, na wakamtukuza na wakamuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanasaruhu, Na wakamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu, kisha wakaifata nuru ambao iliyoteremka pamoja na huyo bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulaika humul muflihun, wale ndio wenye kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, tukitadabbar hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutagundua ya kwamba sisi Waislamu ni wenye kufaulu pindi ambapo tutakapomtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam twatakiwa kumtukuza, kumuadhimisha katika ibada ambazo tunazifanya usiku kama vile mchana. Twatakiwa kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vikao vya taalim. Twatakiwa kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sehemu tofauti ama sehemu mbalimbali, maadama kila mtu ajue utukufu wa wanamtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo katika jamii ya Kiislamu inapotajwa jina ya sahaba radhiallahu anhum, Waislamu wote ni wenye kuwa na watakia radhi masahaba radhiallahu anhum. Lakini anapotaja wanamtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya Waislamu hawamsalie, hali ya kuwa ndugu zangu Waislamu, kunapatikana utukufu pindi ambapo tunapomsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa Mtume mwenyewe anasema, yule ambaye atakayenisalia mimi sala moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye atamsalia mara 10. Kaifa Allah subhanahu wa ta'ala yusalli ala abdihi, ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamsalia mja wake? Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye kumpa fadhila mja wake, ni mwenye kumpa baraka mja wake, ni mwenye kumuinua daraja mja wake. Kisha hadithi inasema ya kwamba yule ambaye atakayemsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ajue ya kwamba atapata thawabu 10. Ndugu zangu, haya yote ni katika kuonyesha ya kwamba twatakiwa kumtukuza, kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, acha niwazungumzie miongoni mwa miujizati ya Bwana Mtume ambao ilikuwa inaonyesha utukufu wake, na tukitembelea katika kitabu cha Sheikh Fadil Sheikh Sha'rawi, anasema katika kitabu chake Mawsu'atu Mu'jizati Nabii sallallahu alayhi wasallam, katika safa ya 64, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambao aliyoipokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim, an Jabir ibn Abdullah, kutoka kwa Jabir Abdullah radhiyallahu anhuma qala, alisema ya kwamba atasha an-nas yaumul Hudaybiyah, hiyo siku ya yaumul Hudaybiyah, atasa an-nas yaumul Hudaybiyah, watu walikuwa walipatikana na kiu cha maji. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina yadayhi ina'u yatawadda minhu, na alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mikononi mwake na chombo ambacho ndani mwake hicho chombo kulikuwa kunapatikana maji ambao Mtume alikuwa anapenda haitawadhe. Na huko watu walikuwa na kiu cha maji, na huko watu walikuwa na hamu ya kupata maji ya kutawadha. Fa asra'a an-nas Watu wakamkimbilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqalu ya Rasulullah, wakasema hawa watu, ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laisa ma'ana ma'u natawadda bihi au nashrabuhu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika sisi hatuna maji katika mikononi mwetu ambao tutakao itawadha, hatuna maji ambao tutakaye itumia katika kuikunywa, illa ma baina yadaika, isipokuwa yale maji ambao ni yenye kupatikana katika mikononi mwako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaishiwa, ikhwatul iman. Fawadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadahu fil ina'i, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaweka mikono yake katika hicho chombo cha maji, ikhwatul iman. Faja'ala al-ma'i yafuru min baini asabi'ahu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi alipoweka mikononi mwake ndani ya hicho chombo cha maji, basi Mtume alijalia mikononi mwake vidole vyake vikawa vinatiririsha maji. Ndugu zangu Islam, maji inatoka katika vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ka amthali aluyun, kama vile ambavyo machozi inatiririka kwenye macho. Ndugu zangu Islam, kisa kinasema watawadana masahaba radhiallahu anhum, wakatawadha ikhwatul iman, na wakakunywa. Hiyo yote ni kuonyesha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sio mtu wa kawaida kama vile sisi tunavyofikiria. Tujue ya kwamba ni mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamuinua katika daraja iliyokuwa ya juu. Nilipendelea ndugu zangu Waislamu tujue ya kwamba tunapata manufaa, tunapata mafunzo pindi ambapo tutakuwa ni wenye kuwa na mtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulikokuwa kwa ubora sana ni hiyo kufata mwenendo wake, ni kuishi kama vile ambavyo alikuwa anaishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tukaitekeleza katika matendo yake, tukisema wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.